Nzengeli. Max. Neka katika nafasi, Max Nzengeli imekula chuma, imerejea tena ndani.
Mudathir haya kuiset kwa Max Nzengeli na
Pasi imepokelewa, imetoka kwa mtu wa uhakika anapopiga pasi. Max Nzengeli. Neka katika
matatu mazito mbele ya lango la Augsburg. First touch nzuri sana ya Max Nzengeli, lakini namna ambavyo aliweza.
Max Nzengeli. Max Nzengeli moja ndani kule. Jean Alphonse Baleke. Humu tu Young Africans wanapata bao moja, ilipikwa Manyema.
Wakati Yanga wakijiwinda huko Afrika Kusini, lakini pia Vital'O wakiwa wako Burundi kwenye maandalizi kuelekea michezo ya kimataifa. Na sasa umeweza kuona jinsi vikosi vyote vya timu mbili angalau kile kitu ambacho wamekifanya. Kwa upande wa Vital'O ya Burundi ulikuwa ni mchezo wa ligi, waliweza kucheza mchezo na unaona jinsi ambavyo wachezaji wake walivyokuwa wananyumbulika mpaka kwenda kupata goli. Utaanza kuona ni timu ya aina gani, lakini inavyosemekana wachezaji wengi takribani wachezaji watano key player wote wameondoka kwenye timu hizo, na kuna mchezaji mmoja ambaye kajiunga na KMC, wengine wamekimbilia Rwanda. Kwa hiyo ni timu ambayo huwezi kusema kwamba ina wachezaji ambao wapo kwa muda mrefu. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka, umeweza kuona. Lakini umeweza kuona pia kwa upande wa Yanga goli likifungwa na Baleke Otos Jean Baleke. Mwisho siku ni kile ambacho umekiona. Lakini nikupe taarifa tu kwamba Vital'O ya Burundi mwaka 1992 ishawahi kufika hatua ya fainali kwenye ligi ya mabingwa ikicheza na timu kutoka Ivory Coast. Ni moja kati ya timu ambazo zimeweza kuonja pale juu kabisa pale kwenye ligi kubwa sana ya Afrika na kikubwa sana. Sasa kipindi hicho ikapotea mpaka kufikia kipindi hiki ambacho haijafika tena kwenye hatua hiyo. Ikapotea mazima na mwisho wa siku pia ikaanza kujitafuta mpaka kwenye ligi. Miaka 8 haikuwahi kubeba ubingwa mpaka msimu wa 2023-24 ndipo ambapo ikaja kubeba ubingwa ambao sasa imepelekea kuingia kwenye mashindano hayo. Utaanza kuona ni timu ya aina gani ambayo inaenda kukutana na Yanga. Lakini wanasema mpira ni dakika 90. Mchezo wote wa mpira miguu unakuhukumu kwa dakika 90 tu zile ambazo utafanya makosa. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo zinaenda kukutana na Yanga wakati ambapo Yanga yenyewe imekuwa ya moto kwelikweli, lakini wanasema usije ukaudharau mwiba. Ukiudharau mwiba ndio ambao unaweza kukuchoma na kusababisha ukawa na tende. Kwa hiyo hata Yanga nao wanatakiwa kuheshimu timu yoyote inayokutana nayo, hata iwe daraja la tatu, daraja la ngapi, lakini unapokutana na bingwa mwenzio kutoka kwenye ligi ya Burundi, basi napo itabidi upate heshima ya kutosha. Inawezekana ukawaona ni wachezaji wa kawaida, lakini kwa kujitafuta kwao, kwa kutaka nafasi kwao, kuonekana kwao, kila mchezaji akajituma kwa 100% na ukajikuta wanafanya vizuri, na huku Yanga wao wakijiona kwamba anaweza kupata matokeo ukajikuta na kwama. Kwa hiyo ni namna ambavyo mchezo huu ambao utachezwa kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18. Yanga watokao ni wageni katika mchezo huo kwa sababu timu wanasema zile timu kubwa zinazifata timu ndogo kule ambako zinatokea. Kwa hiyo Yanga watawafata Vital'O kutoka Burundi. Na mchezo huo sijui sasa kama utachezwa Burundi au utachezwa wapi, kwa sababu nakumbuka msimu uliopita Vital'O walikuwa wanacheza michezo yao wakichezea Tanzania. Hata timu ya taifa ya Burundi pia ilikuwa inachezea mechi zao Tanzania, kwa maana viwanja ambavyo viko Burundi havikidhi kuchezea michezo ya kimataifa. Pengine siku ambazo zimepita, pengine inawezekana wamerekebisha viwanja, pengine kawa hivyo, lakini inawezekana ukashangaa Vital'O wakasema bwana, tunakuja kuchezea huko Tanzania. Kwa hiyo Yanga wakapata michezo miwili akiwa nyumbani, na pengine akasema bwana, tunaenda kuchezea Rwanda au maeneo mengine ambako viwanja vinaweza kaa vina ubora kwa ajili ya kuchezea. Kwa hiyo vyote hivyo vinaweza vikatokea. Mwisho wa siku Yanga wakacheza na Vital'O, inawezekana katika uwanja ambao sio wa nyumbani kwao, kwa maana Vital'O nao wanaweza kawa wako ugenini kuanzia tarehe 18, kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 18, kati ya tarehe hizo mbili hapo katikati Inatakiwa mchezo huo uchezwe mwezi wa 8 na kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 25, na mchezo huo pia inatakiwa uchezwe sasa Yanga wakiwa wenyeji hapa Tanzania, kati ya Vital'O na Yanga. Sasa tunasubiri nini ambacho kitakuja kutokea, kwa maana ya yani kwamba Yanga atatumia uwanja gani? Bila shaka utakuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa ambao kwenye michezo kadha itachezwa pale, kwa maana ya ngao ya jamii itachezwa pale, Yanga Day kwa maana ya siku ya wananchi, lakini pia Simba Day itachezwa pale. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunavyoona trending yote hiyo, maanake uwanja wa Benjamin Mkapa unaweza kutumika pia katika mchezo huo, kwa sababu ndio ambao unakidhi viwango vya kucheza mashindano makubwa ya kimataifa. Lakini kubwa zaidi lingine ni kuhusiana na namna ambavyo vikosi hivi vinajisuka. Vital'O ya Burundi wao wana wachezaji kadhaa ambao walikuwa wameondoka kwenye hiyo timu, lakini Yanga wakiwa na wachezaji wengi ambao toka katika mashindano yaliyopita hawajawacha wachezaji wengi, wengi wao wamebaki nao kiasi cha kwamba itaweza kuwasaidia Yanga kuwa na muunganiko ule ule wa mara kwanza. Wachezaji ambao wameingia ni wachezaji quality kabisa ambao nao watakuwa wanaingia kwenye mfumo ambao upo. Kwa hiyo ukiangalia Yanga, ukiangalia Vital'O, unaona kabisa Yanga wana nafasi kubwa ya kusonga mbele kwenye hatua zingine, na ukiangalia kila kitu ambacho Yanga wanakifanya Afrika Kusini, utaona kama ni maandalizi ambayo ni kama kwenda kuua mende kwa nyundo. Na ukiangalia pia kipato, uwezo na mazingira ambayo yanazunguka Vital'O ni tofauti kabisa ukifananisha na Yanga. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti kati ya hizi timu, namna ambavyo unaweza kuikabili michezo. Unaona kabisa Vital'O ya Burundi ni underdog, lakini Yanga hawatakiwi kufikiria hata kidogo kama hawa basi wanaenda kujipasulia au kujifungia magoli mengi kwa namna ambavyo inacheza. Lakini kikubwa ni kwamba ni timu ambayo msimu wa 2023-24 ndo sasa imerudi kwa mabingwa wa Burundi kwa miaka 8 inahangaika, kwa maana ikawa anajitafuta, lakini bado kikosi chao kimepasuka tena. Wachezaji kama watano hawapo wale wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo unaanza kujiona kabisa kwamba hii Vital'O ya Burundi ni timu ya aina gani, ambapo inaenda kukutana na Yanga. Lakini ili Yanga wafanye vizuri, wanatakiwa wafanye nini? Ni kuhakikisha kwamba wanaheshimu mpinzani kwa vile ambavyo anacheza na vile ambavyo alivyo katika mashindano haya, kwa sababu wanakuambia kwenye mpira wa miguu atakaye kusurprise ni yule ambaye hukumtegemea. Hata Yanga ili surprise timu ambazo hata hatukuzitegemea, tuzipa nafasi kubwa. Kwa hiyo hata Vital'O ya Burundi pia anaweza akafanya hivyo kama ambavyo walifanya. Kikubwa sana ni kuendelea kusubiri. Waswahili wanasema tusubiri yatakayojiri. Wanasema mtoli tu ni tu, lakini nyama ziko chini kuelekea katika mashindano hayo, kuelekea katika mchezo huo. Tutasubiri nini ambacho kitatokea, na nitaenda kumtafuta mwenzangu ambaye yuko Burundi huko ili tuweze kupata story nyingi sana. Kwa baki hapa hapa kupitia Like Media upate story nyingi za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel. Ciao.